Lakini pamoja na hayo, naomba nipongeze sasa bajeti hii iliyoko hapa mbele yetu inayopendekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii kwa kweli imeweza kulenga maeneo mbalimbali na lengo lake kubwa tunaona ilikuwa ni kupunguza kodi ili kuweza kuwasaidia wananchi kufikia uchumi wa kati. Mheshimiwa, bajeti hii imeweza kutoa misamaha mingi ya kodi ambazo nyingi zilikuwa ni kama kero kwa wananchi. Kwa mfano, naweza kusema katika jimbo langu la Katavi, jimbo langu la Kavuu, kata ya Majimoto na kata ya Usevya, wamekuwa wakilalamikia sana kodi ya majengo, kodi ya guest house. Kwa kweli kuwaondolea kule kutawawezesha na wao angalau kusonga mbele, kwa sababu kule sisi tunategemea siku za mnada tu. Kwa hiyo hata tulivyokuwa tukitoa zile kodi, kwa kweli ilikuwa inawaumiza wananchi, na wako huko najua wananisikia, mitandao iko mingi tu, wananisikia, wanajua nawakilisha mawazo yao hapa. Lakini naomba niende Mheshimiwa Mwenyekiti katika swala zima ambalo limekuwa likiongelewa la shilingi 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii shilingi 40 tunaelewa lengo ni jema na ni zuri kwa serikali, lakini ukiiangalia kwa ndani hii pesa imeongezwa kwenye mafuta, bidhaa za mafuta ikiwemo na mafuta ya taa. Bidhaa hizi za mafuta ya taa na wananchi wetu vijijini, hasa katika jimbo langu ambalo halina umeme, wanatumia mafuta ya taa, kwa maana kwamba watachangia hii shilingi 40. Sasa kwa msingi huo huo wa wao kuchangia hii shilingi 40, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri usiwe na kigugumizi kwa kuitoa hii shilingi 40 katika kukava deni la serikali la shilingi milioni 28. Hii shilingi 40 ipeleke kwenye maji. Lazima iende kwenye maji. Usiwe na kigugumizi Mheshimiwa Waziri katika hili. Kwa kweli ukifanya hivyo ndipo utakapokuwa bajeti yako sasa umeinogesha ipasavyo, pale tutakapoweza kuiweka hii pesa kwenye maji, kwa sababu lengo lako ni kukusanya shilingi milioni 28 ili iende ikakave lile deni lenu hazina. Sawa, hatukatai, lakini ni pesa ya maendeleo. Sasa tutakaposema kwamba ile shilingi 40 isiende kwenye maji, vyanzo wewe vya kupata hii milioni 28 unayo bilioni 28, unavyo vyanzo, itafute kwenye vyanzo vingine, na hii shilingi 40 uliongeza kwenye bidhaa za mafuta ambazo wote itatugusa mpaka wananchi wa kijijini, iende kwenye maji. Swala lingine Mheshimiwa, naomba niongee kuhusu ahadi ya milioni 50. Katika hotuba ya kambi ya upinzani ukurasa wa 6 wameongelea ahadi ya milioni 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Tumuache mheshimiwa aliyepita kila kijiji kuomba kura na kuitoa ahadi hii aitekeleze. Tukianza kudandia gari kwa mbele tutapata kugongwa. Mwachieni mheshimiwa atekeleze ahadi yake. Maana imekuwa ni nini? Tumeshapewa maelekezo hapa na serikali namna gani pesa hii itatoka. Lakini nashangaa kwenye ukurasa wa 6 ndo ajenda kuu ya bajeti ya ndugu zangu pale. Tuachieni tukaorganize wananchi wajiunge waweze kupata pesa hizi kwa utaratibu maalum, na msiseme ni ajenda yenu.